فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ikiwapo mtu amezini na mke wa mtu, je, ipo tauba bila ya kujua mume wake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, naam, inawezekana mtu akatubia bila kujua mume wa mwanamke ambaye yeye amezini naye, bali anavyotakiwa kisheria asizungumze kosa hili kwa yeyote, wala hailazimiki kwamba yeye akiri mbele ya chombo kinachohusika katika dola ya Kiislamu ili apitishiwe adhabu ya mzinifu. Hapana ulazima wa kwenda kashifu na kujitolea siri yake ili apitishiwe hiyo adhabu, bali anaweza kutubia kabla ya kujulikana au kuwajulisha watu kosa ambalo kalifanya. Na hiyo ni kutokana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amehimiza kwamba watu watakaofanya makosa haya, basi kama Mwenyezi Mungu kawastiri, wajistiri kwa sitri ya Mwenyezi Mungu, wasijifichue. Na kalisema hilo sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpitishia adhabu ya uzinifu Bwana Maiz al-Aslami, ambaye alikuwa amekiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kwa namna mbalimbali kumrudisha kwa kumwambia kwanza kauliza huyu mtu akili yake iko sawa, sijekuwa ni mtu majununi. Kisha akawa anamwambia, wewe pengine hukufanya tendo lenyewe, labda umebusu, labda umekumbatia, lakini kila anamwambia yeye la, kafanya hasa tendo lenyewe la zinaa. Kamrudisha zaidi ya mara moja, lakini hakukubali. Bwana Maiz anataka lazima atoharishwe kutokana na kosa hili, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru arujumiwe, na baada ya kurujumiwa akapitishiwa adhabu hii ya mwenye kuzini, na kwa vile yeye alikuwa amewahi kuoa, kwa hivyo akapigwa mawe mpaka kufa. Basi baada ya kupitishiwa adhabu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu kwamba waache kosa hili na umefika wakati wa kujizuia na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kisha akawaambia, man alamma bi shay'in minha, yani atakayefanya lolote katika makosa haya, falyastatir bisitri llahi waliyatub ila Allah, basi ajistiri kwa stara aliyompa Mwenyezi Mungu na atubu kwa Mwenyezi Mungu. Fa innahu man yubdi lana safhatahu nuqim alayhi kitab Allah, kwani yeyote atakayetufichulia siri yake huyo tutampitishia kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana tutampitishia hii adhabu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Kwa hiyo mtu anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na toba yake itakubalika kama itakuwa ya kweli, hata ikiwa hakumwambia mtu yoyote, kajistiri kwa sitra Mwenyezi Mungu kama alivyo nasihi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na hili linamaanisha kwamba mtu anaweza kutubia hata akiwa hajapitishiwa hiyo adhabu. Kama kastiriwa na Mwenyezi Mungu, basi na yeye anatakiwa ajistiri, kwa sababu Uislamu hautaki kosa hili lienee katika jamii, lijulikane katika jamii. Ni kosa ovu kabisa na ni kosa kubwa katika makosa makubwa. Hili ni moja ambayo aliyafanya ikiwa hakutubia toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, basi akhira atabaki milele motoni, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ar-Rahman, walladhina la yad'una afwan, katika Surat Al-Furqan anasema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar Na wale ambao hawaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaiharamisha bila haki. Wala yaznuna, wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya hayo basi atapata jaza ya uovu wake. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, atazidishiwa adhabu, yani atapewa adhabu kali mno siku ya Kiyama na atadumu humo milele akidhalilishwa. Kwa hivyo uzinifu, ndugu zangu, ni katika makosa makubwa kabisa ambayo mtu kama hakutubia atadumu milele motoni akidhalilishwa katika adhabu. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo, illa man taba, isipokuwa watakaotubu, wa amana, na wakaamini, wa amila salihan, na wakatenda mema. Isipokuwa yule ambaye atatubu akaamini, yani imani ya kweli, wa amila salihan, na akatenda mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawabadilishia maovu yao kwa mema, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Kwa hivyo toba ya kweli, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa ifuatiwe na amali njema pamoja na imani ya kweli, kuamini kikweli na kufuatiza kwa amali njema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehusia hivyo pia, wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, na fuatiza ovu kwa jema, lile jema litafuta ovu. Bila shaka baada ya toba ndio mtu afanye mema. Haitomfalia kitu kama hakutubu, hata akifanya mema kiasi gani, kama anaendeleza ovu, basi huyo mema yake yote itakuwa hayana faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapokelea wacha Mungu, na yule ambaye anaendeleza ovu si katika wacha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anawatakabalia Mwenyezi Mungu ni katika ni wacha Mungu. Kisha anasisitiza tena Subhanahu wa Ta'ala, waman taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba, yule ambaye ametubu na akatenda mema, huyo ndiye anayetubu kwa Mwenyezi Mungu kikweli, toba ya kweli. Kwa hiyo toba ya kweli kwanza iwe na masharti yake, ambayo maulama wanasema la kwanza kabisa ni kujutia, mtu ajutie kufanya yale maovu. La pili ayawache asiye anayaendeleza, na la tatu aazimie kwamba hatolorudia tena kosa lile, na sharti la nne ni kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, kama alivyosisitiza Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu akithirishe mema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile kasema mtu akithirishe mema akitubu. Kwa hivyo ukiwa utafanya mema itakuwa tayari umegeuza mwenendo wako kutoka uovu kuja katika wema na ihsani. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa atubu baina yake na Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na asijikashifu wala asimhadithie mtu maovu haya ambayo akayafanya. Na toba ya kweli kama tulivyosema iwe na masharti yaliyotangulia, na akithirishe kufanya mema ili azidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na toba yake ikubalike. Na yule mwanamke akate mawasiliano naye kabisa. Baada ya hapo amweleze kwamba mimi nimeshatubia na sina uhusiano na wewe kabisa, na wewe na kuhimiza utubu kwa Mwenyezi Mungu ili nawe pia ujiokoe nafsi yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na mimi ni hivyo hivyo, na pasiwe na kabisa na uhusiano baina yangu na wewe kuanzia leo kama hatujuani. Hivyo ndio inavyotakiwa toba ya kweli, sio tena panaendelea bado uhusiano baina yao, pasiwe na uhusiano kabisa, na wawe wote wawili wanatubia kwa Mwenyezi Mungu, na hapana ulazima kama tunavyosema wa kujua huyo mumewe, bali kumjulisha mume ni kuharibu ndoa yake na huyo mwanamke, kwa sababu itakuwa khalas, ile ndoa yake ishakuwa imeharibika, kwa maana atakuwa hana hisia tena za mapenzi na mkewe, na huenda akamwacha. Na ikiwa atakaa naye basi itakuwa vile vile daima ana donge moyoni.
Bali ya kwamba atakuwa na chuki na huyu ambaye kafanya tendo hili kwa mkewe. Kwa hivyo hapana haja kuharibu huu uhusiano mzuri uliopo baina ya huyu mume na mkewe, na hasa mke naye akanasihika akatubu kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na Mwenyezi Mungu akamhifadhia ndoa yake madamu mume hakuyajua hayo. Kwa hiyo hiyo ndio jawabu ya wenye elimu, na tunahusia watu kama hawa wamche Mwenyezi Mungu na wakimbilie toba, kwa sababu kosa kama hili kama tulivyosema, ikiwa mtu hakutubia atadumu motoni, waliyadhu billah.